Waziri wa Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira, Mheshimiwa Salama Abu Talib, amewataka wafanyakazi wa wizara hiyo kisiwani Pemba kufanya kazi kwa mashirikiano na kutofanya kazi kimazoea na badala yake wafanya kazi kwa kubadilika ili kuleta tija kwa wananchi. Tupate taarifa zaidi.
Ushauri huo ameutoa wakati alipokuwa akizungumza na wafanyakazi wa Wizara ya Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira kisiwani Pemba kwa nyakati tofauti wakati alipokuwa akijitambulisha kwa wafanyakazi hao. Mheshimiwa Waziri amesema mashirikiano ndio yatakayowezesha kufanikiwa kufanya kazi vizuri kwa kuzingatia uwajibikaji.
Tufanye kazi kwa mabadiliko, tufanye kazi kwa kujaribu, tufanye kazi kwamba hili linawezekana, lile lisiwezekana lazima tuwe wazi, sawa? Kwa hiyo mimi naomba tufanye kazi kwa that style, lakini ili hayo yote yafanikiwe ni mashirikiano yenu, uwajibikaji, commitment katika kazi na accountability. Jamani, tunafanya kazi sana kwa mazoea. Mimi naomba tubadilike kidogo, kila mtu ajijue, mimi nakuja kazini kufanya nini, nini lengo letu.
Pia Mheshimiwa Waziri amewataka wafanyakazi hao kila mmoja kutimiza wajibu wake katika kazi kwa kufanikisha majukumu yake aliyopewa.
Mimi naomba kila mtu afanye kazi kwa mujibu wa majukumu yake, kwa mujibu ya dhamana ambazo amekabidhiwa. Na tukifanya hivyo, nafikiri kila mtu atakuwa amefanya kazi nzuri na kazi yenye tija kwa faida ya taifa, lakini kwa faida ya wananchi wa Zanzibar.
Naye naibu waziri wa Wizara ya Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira, Mheshimiwa Juma Makungu Juma amesema ni mwiko kwa wafanyakazi kufanya kazi kwa upendeleo au kumkomoa mtu kwa misingi ya jinsia, umri, dini au itikadi za kisiasa.
Ni mwiko kufanya kazi kwa sababu ya kumpendelea ama kumkomoa mtu kwa jinsia, kwa umri, kwa imani ya dini ama itikadi ya kisiasa. Sisi ni kioo cha wote, tusiwe kwenye tukaingizwa kwenye mkumbo wa ubaguzi. Katiba na sheria za nchi zinakataza na nipiga vita vikali swala la ubaguzi. Sote sisi ni wamoja. Sasa sisi hata kama tutashutumiwa, sisi tuendelee kufanya kazi kwa mujibu wa taratibu, tusimdhulumu, lakini pia tusimpendelee mtu.
Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC,